Raila Odinga amtaka Ruto kuzusha bei ya mafuta ya petroli kwa shilingi 50. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga sasa anaitaka serikali ya Kenya Kwanza kupunguza bei ya mafuta ya magari kwa kima cha shilingi 50. Akiongea Jumamosi Desemba 9 katika kaunti ya Kajiado, Bwana Odinga alitaja kushuka kwa bei ya mafuta katika masoko ya ulimwengu kama sababu ya kuitaka serikali kushusha bei ili kuwapa Wakenya afueni. Kwa mara nyingi alimsuta Rais William Samoei Ruto kwa kuendesha serikali isiyojali maslahi ya wananchi kwa kuwatoza ushuru wa juu na kudinda kupunguza gharama ya maisha. Tunafahamu fika kwamba bei ya mafuta katika masoko ya ulimwengu imepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo tunataka bei ya bidhaa hiyo nchini kushuka mara moja. Bei isipunguzwe kwa shilingi 5 tu kwa dawa Kenya, bali ni kiwango cha kuanzia shilingi 48 hadi 50, Bwana Odinga akasema. Alikuwa akizungumza katika kijiji cha Marusheri, eneo bunge la Kajiado Mashariki, ambako alihudhuria hafla ya kutoa shukran kwa heshima ya mbunge wa eneo hilo Kakuta Maima. Mbunge huyo anayehudumu bungeni kwa muhula wa kwanza alichaguliwa kwa tikiti ya ODM. Mamlaka ya kusimamia sekta ya kawi na petroli EPRA hutumia viwango vya bei ya mafuta katika masoko ya ulimwengu kukadiria bei mpya ya rejareja ya bidhaa hiyo tarehe 14 kila mwezi. Mnamo Alhamisi Desemba 7, bei ya bidhaa hiyo ilishuka hadi dola 69.6, sawa na shilingi 10,676.28 kwa pipa bareli katika masoko ya kimataifa. Bei ya mafuta yaliyosafishwa kutoka kampuni ya Murban ni chini zaidi kushuhudiwa tangu Julai mwaka huu wa 2023, japo ilikuwa juu kidogo kuliko bei ya Jumatano Desemba 6. Juni bei hiyo ilishuka hadi dola 69.15 ya Marekani, sawa na shilingi 10,607.73 kwa pipa. Novemba 14, EPRA iliweka bei ya mafuta aina ya petroli katika kiwango cha shilingi 217.36 kwa lita, huku dizeli ikiwa ni shilingi 203.47 jijini Nairobi. Bwana Odinga alishutumu serikali ya Kenya Kwanza kutokana na mipango yake ya kuuza mashirika 11 ya umma yenye thamani ya shilingi bilioni 200. Ndizo taarifa za hivi sasa, na rejea na matukio mengine zaidi usikende mbali. Hii ni RN Media.